Gilly Bonny Online TV.
Leo tuko kwenye mradi wa maji wa mtaa kwa mtaa kwenye kata 25 za Arusha jiji, mnakwenda kupata mitaa 154 kuunganishiwa maji na kuondoa tatizo la maji mnaoteseka nalo. Kama nilivyowaambia hapo mwanzoni, tuna extra, tuna maji ya ziada lita milioni 111 ambayo yanazalishwa karibia kila siku, na nyinyi mnahitaji maji. Kwa kuwa tumetoka kwenye lita 40 milioni tumekwenda kwenye lita takriban 222 milioni, na mahitaji yenu na matumizi yenu ni lita milioni 139. Kwa hiyo maji haya yote yaliyobaki yanatakiwa yaende kwenye kila nyumba iliyoko katika mkoa wetu wa Arusha. Yanaendaje? Kupitia fedha. Na nimewaambia kwamba tunaenda kupunguza matumizi ya umeme kutoka kwenye bilioni 1 na milioni 100 kwa kila mwezi. Yakishuka ile pesa inayopatikana inaongeza kwenye mtandao wa upatikanaji wa maji. Nani mwingine kama Samia jamani? Kuna mpingamizi kweli hapo? Na mimi nawaambia viongozi wenzangu, namna pekee ya kumuunga mkono Daktari Samia, tufanye kazi. Unajua ni jambo la ajabu sana, hata tuliopewa kazi na sisi tumekuwa wapambe. Yaani wewe umepewa kazi ya kufanya, baadaye ufanye hiyo kazi ili kazi iongee kwa niaba yake, wewe nao umekuwa mpambe. Sasa upambe hautusaidii. Na ndio maana mimi nawaambiaga watu, unaweza ukapambana ukafanikiwa ukapata cheo kwa majungu. Sasa ukikaa kwenye kile kiti watu wanataka matokeo. Si umesema sana unaweza? Umepewa sasa. Wewe ndio bosi pale. Tuonyeshe matokeo. Hauna. Hasa kila siku visingizio. Hiki kile kile. Niwaambia kwenye mkoa hakuna sababu ya kuwa na ofisi alafu huleti matokeo eti kila kunapokuchwa na sababu. Na ndio maana hata watu wa maji nimewaambia hakuna sababu ya kufeli kusupply maji kwenye mkoa wa Arusha. Hakuna sababu, kwa sababu ndio kuna wakati wa kuonyesha uongozi wako. Changamoto hazikosekani, kwenye familia zipo, kwenye ukoo zipo, hata ukianzisha biashara yako ipo, lakini utofauti wa hiyo changamoto na wewe utakuja kwenye matokeo. Kwa sisi katika mkoa wetu tunataka tuwatumikie wananchi. Na nataka mtuombee kwa sababu moja tu. Nia zetu ni kuleta mabadiliko kwa nafasi tulizopewa na Mwenyezi Mungu kupitia Daktari Samia. Wakati wa kuwa mpambe ushakwisha, wakati wa sasa ni wa matokeo. Wewe waza timu ya mpira, alafu na yenyewe badala ya kuleta matokeo ya ushindi inaleta sababu tu. Unajua refa bana, yani refa hakuwa upande wetu kabisa. Unajua bana, ukocha hakutakiwa. Unajua bana, yani lensman, yani anaona kabisa offside amekaa kimya. Wewe wenzako wako kwenye mazingira magumu hayo hayo na wametoboa. Hawajaja na sababu, wameleta matokeo. Waliopanda ndege hapa wanajua, au ukienda baharini kule kwenye meli unajua mawimbi yakiwa makali, barabara ya baharini inabadilika, mkondo unavuta meli kwenda upande wa pili, mnapigwa maji mpaka mnapotezana, wakitupa nanga, nanga na katika. Lakini Captain Bola atapambana mpaka ahakikishe chombo chake amekifikisha salama, na akifika wote mnampigia makofi. Sasa wewe, Rais hajatupa nafasi ya kulalamika, ametupa nafasi ya kufanya kazi. Kwa yote aliyoko kwenye huu mkoa, mbele ya mwenyekiti wangu wa mkoa wa chama hapa, na kwamba nikija ofisini kwako ukanipa story na kula sahani moja na wewe. Leo mradi huu tunaanza, mkurugenzi hapa unasikia, nikija nikakuta mabomba yamesimama, ni kama vile ilikuwa geresha, tuje tuonyeshe onyeshe alafu tupotee, na kula sahani moja na wewe. Hatutaki hadithi, tunataka matokeo. Tumechelewa mno. Tulitakiwa tuwe na maji muda mrefu sana, lakini watu wamekuwa na stori nyingi.
Mwisho wa siku imekuwa kama ahadi mpaka mtu anapata mtoto. Hivi baba aliniambiaga haya maneno aliyoniambia ni ya kweli? Sasa matokeo yake unashindwa kuvunja ndoa kwa sababu alikuahidi mambo mengi hajayatenda. Unaanza kumtazama mtoto, sasa ngoja nivumilie tu. Sasa mtoto nitampeleka wapi? Hizo story sisi hatufanyi nini? Na mimi na imani sana na watu wa maji ya kwamba watatupa matokeo sahihi. Kwa kumalizia, ndugu wananchi, mfahamu hakuna nia njema isiyokuwa na vikwazo. Lakini yako mambo ya kuyatazama kama alama ya ushindi wa taifa letu. Moja ni amani. Wananchi wa mkoa wa Arusha ni waombe, tumepewa upendeleo na Mungu. Hatukujenga ule mlima Meru. Ukienda kule Ziwa Natron kule hatukulitengeneza. Ukienda Arusha Park pale, National Park, kuna wanyama pale, hatukuwatengeneza. Hii hali ya hewa tulionayo hii hatukuitengeneza. Lakini Mungu ametupa hekima na maarifa. Tumekuwa sasa ni senta ya mikutano ya kimataifa. Tumekuwa sehemu ya utalii unaoingiza pesa na ajira kwa vijana wetu. Lakini pia tumeongezewa fedha bilioni 288 kujengewa uwanja kwa ajili ya mashindano ya Afrika kufanyika Arusha. Huu ni upendeleo mkubwa sana kwetu. Tunapaswa tuulinde kwa wivu mkubwa. Tukikubali kupoteza amani kwa watu wenye njaa wanaotafuta chakula kwa njia ya maneno, hakika tutajuta. Waswahili wanasema majuto ni mchukuu. Tusikubali kujuta wakati tuna uwezo wa kulinda amani yetu. Jana tumepokea mwenge hapa ukiwa unaelekea katika mlima Kilimanjaro, ikiwa ni miaka 60 ya muungano wetu, ikiwa ni miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa ni miaka 60 ya jeshi letu la wananchi na jeshi letu la polisi. Lakini ukirudi nyuma, pamoja na kwamba mwenge uliwashwa mwaka 61, lakini ulianza kukimbizwa mwaka 64, ikiwa ni miaka 60 ya mwenge wetu. Mwaka 61 kulikuwa na kauli mbiu chini ya baba wa taifa mwaka 64, na sababu ya kupandisha kwenye mlima Kilimanjaro mojawapo ilikuwa ni kumulika maadui wote, lakini ya pili kutokomeza ujinga, umaskini, lakini ya tatu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba unaendeleza mapambano katika bara la Afrika ili nchi zote ziweze kuwa huru. Kila ulipopandishwa mwenge ulipandishwa na kauli mbiu. Maelekezo ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia, miaka hii 60 mwenge unapanda tena katika mlima Kilimanjaro na kuwekwa kileleni, ikiwa ni kielelezo cha kuitaarifu dunia juu ya utunzaji wa mazingira na utalii kama alama na heshima tulionayo katika mlima wetu Kilimanjaro. Leo hii mlima wetu bado mpaka leo hii una barafu. Kwa hiyo niwaombe sana, hii amani tuilinde. Tutakapoilinda hii amani tutaongeza pesa. Amesema hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na amesema hapa Mheshimiwa Meya, wageni waliokuja tu kwenye hii Land Rover Festival ni zaidi ya watu 10,000. Iwe ni kwenye hoteli, wakina mama ntilie, kila mtu ametengeneza pesa. Lakini msingi mkubwa ni amani tulionayo. Tungeivuruga hiyo amani, maana yake wasingekuja. Nyinyi mnafahamu kuna nchi sasa hivi wako kwenye shida, hata maduka yao yanabomolewa, biashara zao mitaji na katika, hawajui watoke wapi.
Lakini sambamba na hilo, mwezi wa 11 tunategemea kuwa na mashindano au maonyesho ya mabaluni, na penyewe tunawaza hela. Mwezi wa 12 tunataka siku tatu. Siku tatu ile mitaa ya pale katikati inafungwa, mitaa 12. Tunakuwa na nchi 12 zinaonyesha utamaduni wa nchi zao wanavyopokea mwaka mpya. Ng'ombe watasalimu amri, kuku watatamani kuhama mkoa huu, mbuzi sijui mlio wao itakuwaje. Ni wakati wa kula maisha kama vile hakuna maisha mengine zaidi ya hayo. Unajua hata maandiko yamesema msiyatafakari sana yajayo. Unaweza kutenda dhambi ya kuwaza kesho. Wewe mshukuru Mungu kwa ajili ya leo na uifurahie leo aliyokupatia. Lakini yoyote ni pesa tutakayo tuingize katika mkoa wetu. Kwa tukiingia kwenye chokochoko na vurugu zinazotengenezwa na wanasiasa katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, tukafarakana, tukagawana, tukachukiana, tutapoteza pesa. Angalieni sasa hivi yanayoendelea Urusi pamoja na Ukraine. Ni mataifa makubwa, lakini wameshindwa kuwa na amani. Leo yani unalala hujui kama utaamka, na unaamka hujui kama utalala. Angalieni yanayoendelea Israel na Palestina. Sisi tuna ya kujifunza. Na ndio maana rais wetu akituambia jamani tuilinde amani, tusisite kuelewa na tusiwasikilize watu wanaotafuta ajira kupitia maneno ya kutugawa. Twendeni tukashiriki kujiandikisha, tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini vichwani vyetu tujue ya kwamba katika mambo yote amani ndio mtaji wetu wa kwanza. Kama ilivyo kwako, afya ndio mtaji wako wa kwanza. Ukiwa na afya, hata kama una pesa, utakuwa na matumaini. Lakini ukiwa hauna afya, hata kama una pesa kiasi gani, mipango yako haiwezi kuendelea, kwa sababu ndani yake una ugonjwa unaokutesa na unakunyima nguvu ya kupiga hatua. Kwa pia ukiwa una pesa alafu huna amani, ndio mambo ya kwanza kukimbia. Na kina mama niwaombe muwe sehemu ya mstari wa mbele ya kutukumbusha wakina baba mateso yanayopatikana endapo tutakuwa hatuna amani. Arusha tunataka kuijenga hii ni ile Arusha ambayo babu zetu na baba zetu waliishi. Watu waliishi kiudugu, waliishi kwa umoja, hawakugawana, hawakugombana, walisaidiana. Kuna watu wengine wamesomeshwa na wanakijiji, kuna watu wengine wamesomeshwa na kanisa, kuna watu wengine wamesomeshwa na misikiti. Fadhila zetu sisi kizazi chetu ni kuendelea kutunza hii amani ili watoto wetu pia waikute Arusha yetu na Tanzania yetu iliyo njema kama ambavyo sisi tumekuta Arusha akina Mzee Sabaya. Ninawashukuru sana kwa muda wenu, na nina imani hakuna sehemu ambayo nimeacha pale ambapo mmenielekeza nifanye hivyo, na kuendelea kuwaomba wa kanisani aende na wa msikitini aende, si ndio? Mimi na kazi mbili pia, na kazi ya kutangaza habari za Mungu na kukumbusha ibada ni muhimu. Achana na ushirikina, ibada ni muhimu. Achana na majungu, ibada ni muhimu. Kinachozaliwa na maombi kinadumu, lakini kinachozaliwa na uganga wa kienyeji, ushirikina, chuki, majungu huwa hakidumu. Na ndio maana ni rahisi sana kumkuta mtu mwenye pesa afu hana raha. Ukimwona mtu ana hela nyingi lakini mwenyewe hafurahi, jua tu kuna kamzizi mahala. Hata kwenye mahusiano utamloga mtu wewe mpaka utaishi naye, lakini mwisho wa siku umenyang'anya mtu wa mtu, na matokeo yake dawa zikiisha, cha mtema kuni utakiona.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.